Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi ni kwa jina naitwa Adriana Bubero, natokea Chababara.
Amina.
Nimesimama hapa kwa ajili ya mambo mawili ya kumshukuru Mungu. Ilitokea nilikuwa nimezuiliwa baraka za mashamba, nikawa nimeleta udongo hapa umeombewa, na kipindi hicho kilikuwa kipindi cha kupanda mwezi wa pili. Basi mbegu nilipoileta hapa ikawa imeombewa, lakini kwa ushindani adui ya kutaka hilo jambo kwamba nizipate baraka za mikono yangu. Haleluya.
Amina.
Basi na wakati wa kupanda wenyewe sasa nikawa nimezuiliwa, mbegu nilileta mapema, lakini nikapanda masaa ya jioni. Alianza saa 12 asubuhi, mimi ni kama nilianza saa 10. Ilikuwa mwishoni wa mwezi wa tatu na nilimalizia tarehe 1 mwezi wa 4 ndio nilikuwa namalizia kupanda maharage yangu. Basi lakini katika hilo namshukuru Mungu, nilijaliwa kupata ndoo 6 katika hayo maharage niliyoyapanda mwishoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na katika hicho nilichokipata nilijaliwa kuleta fungu la 10 ya hayo maharage, wala sijauza hata kabeseni, bado ninayo, ndio nayo yatumia kula hata kwa ajili ya matumizi ya watoto shuleni. Basi katika kuzungumza na ndugu yangu mmoja, tukawa tunapeana habari za mavuno na mashamba ilikuwaje huko. Nikawa nimemwambia ndugu yangu, sijui ilikuwa kwa simu, kama utakuwepo hapa basi unyoshe mkono uwe shahidi. Nikamwambia kwa kweli mimi kwa kile nilichokipata sitanyamaza, lazima nimwaibishe shetani, kwa sababu nilipanda mwishoni, lakini nilichokipata sikukitegemea. Amina.
Amina.
Basi lakini adui na yeye hakunyamaza, alikaa chonjo Beneti. Sikuweza kujaliwa kuileta hiyo sadaka ya shukurani, lakini majuzi hapa basi nimeleta mbegu nyingine kwa ajili ya maandalizi ya kupanda.
Mashamba yote yalikuwa mirogwa mifumo. Haleluya kanisa. Sasa ndo akajaribisha kupanda mbegu wakati ametoka kuombewa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani alisimama na kuzuia kila alipojaribisha kwenda kupanda, aidha bila shaka amekwambia kwenda alipata mashambulizi vizuri hapa na pale. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, anasema nilijaribiwa lakini nikashinda. Akapanda mbegu yake dakika za mwisho. Haleluya. Lakini baada ya kupanda hizo mbegu, pamoja na hayo, Mungu aliweza kumbariki. Makofi kwa Yesu. Mungu aliweza kufanya nini? Kumbariki. Haleluya. Alafu wakati dada anashuhudia alipofikia sasa, dada leo upate cha kujifunza mama yetu. Kwa pamoja, unaweza ukasema mimi nitasema kesho, kesho kutwa. Kumbe aliyoko hapo kuna tatizo anayezuia na anaiba moyo asizungumze. Dada aliposema hivi, lakini mimi leo nimesema hivi, nitakwenda kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo tendo la kwamba nakwenda kushuhudia, nimesema hivi, Ibilisi anakataa, mchawi anakataa. Kitendo cha kutamka jambo hili, hatua inayoendelea, Ibilisi anapambana sasa asibariki. Kuna kitu najifunza mpendwa. Aha, Mungu kuna jambo ametutendea, alafu katika kukiri muujiza, katika kukiri ambacho Mungu amekutendea, hicho kitu kikiri ndicho kinakuwa cha kwako. Ibilisi akitaka kuchukua huu muujiza hawezi kuiba, kwa sababu uliukiri mbele ya hadhara, ulimuinua Mungu kupitia kile ambacho kidogo ama kikubwa ambacho Mungu amekupa, ndicho unachoshuhudia alichotenda kiasi hicho, unashuhudia matendo makuu, alafu kitendo hicho Mungu anakuja kuthibitisha jambo hili, anasema aliye nacho ataongezewa. Una nini ambacho Mungu amekutendea? Unaposema sina, sijapata, aka ni kadogo, hajatenda, ukadharau muujiza, Mungu hawezi kutenda. Sema hata na kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kuonesha, ikupe picha kwamba kumbe hii ni silaha. Yaani bila maombezi tu, hii ni nini? Ni silaha. Mfalme wa giza.
Unalipuka moto kule ndani. Ufalme wa giza vipande vinapasuka. Ufalme wa giza minara yao inaanguka chini. Kwa sababu gani? Amesimama anatangaza matendo makuu ya nani? Bwana alinijibu na hapa ni yeye, lakini wewe umengoja mpaka utakaponunua gari, umengoja mpaka utakapopona, na kinachouma kukumbuka, unangoja mpaka yani unashindwa kusimama ukasema, nilipoombewa, niliposimama hapa Bwana nitendee. Unadharau, ndio maana unazuia, shetani anapata nafasi, ukaanza kujifunza. Mungu akusaidie. Ulikujaje? Ulikuwaje? Mtoto wako alikuweje? Wewe mwenyewe na saizi unaendeleaje? Baada ya kuombewa, ng'ombe za siku 2, 3. Ni vizuri kasema hata kama una kitu. Kasema namshukuru Mungu, ilikuwa hivi ila kwa sasa neema ya Mungu imepita hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Dada, umesema ulikuwa unazuiliwa wakati ulikuwa unataka kupanda, ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unatokea nini mpaka usipande mapema hiyo mbegu yako?
Nilikuwa nasikia udhaifu na ulegevu wa namna nyingi, mpaka wakati mwingine nashindwa kupanda mapema kama watu wengine.
Yaani mwili unasema nenda kupanda, sasa huna nguvu, hana uwezo wa kupanda, yaani ni kama mgonjwa, nitaenda kesho, nitaenda kesho kutwa, mwezi unakatika, wiki zinaisha, mvua za kwanza kupandia kupanda, lakini mwishoni alichokipanda anasema nimeweza kufanikiwa kupata kilo 6, ina maana gunia moja. Alivuna gunia. Haleluya, haleluya. Lakini hapo mwanzo alikuwa hawezi kupanda, alikuwa hawezi lima, alikuwa hawezi wala kupanda chochote, wala asingevuna hiyo gunia. Ardhi yake imefungwa. Bwana asifiwe sana. Nini kilichofanyika? Alileta tu udongo, nikautamkia, nenda rudisha udongo tena shambani. Rudisha tena. Kautamkia, nenda rudisha tena. Rudisha tena. Haleluya. Haleluya. Si udongo wa kawaida utakaporusha mle ukipanda mbegu, chawa akiingia mle kwenye shamba. Nimekuombea wewe na nimeombea shamba lako. Yaani kulikuwa mchawi kwenye wewe. Sasa kitendo cha kurusha ule udongo mle, mchawi bila shaka alikanyaga kuroga tena ikashindikana. Akajaribisha ikashindikana. Mama Chia aliniambia kwamba alikuwa hawezi kule kupata ndizi wala njoke. Akipanda chochote hata mahindi analipa. Yaani miaka yote yuko hivi. Anafikiri mambo ya kawaida, lakini kumbe kuna uchawi. Ila alipokuja kwenye kanisa hili nikaanza kumwombea mama, leo naona ndizi alivyo. Katika jina la Yesu. Pia nakumbuka mama aliniambia, mchungaji, mimi nikifuga, yani kuku zangu sio hazitagi, sifanye nini, lakini mama kila wakati anaposimama kanisani, toka nilipotoa sadaka alikuwa analeta sadaka. Yani tunaposimama na sadaka ni kuku, Mungu Baba afuge. Hii inadhihirisha kwamba kumbe milango ilifunguliwa, anafuga na kuku anazo wengine bila shaka, ndio maana anapata alichokipata ndani ya hicho kitu anakuja nayo. Lakini mwisho wa mwezi anasema hivi, pamoja na hiyo ibilisi aliendelea kunifuatilia. Pepo wachafu wachawi wanapambana, lakini nikakwambia mtu kupata haki yake ni vita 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 vita. Maana angalia watazame mbele, usiangalie miezi na miezi 6 na mwaka mmoja, Bwana anafuatilia tena, Bwana yaani endelea kupigana nao, mwisho mwisho hiyo mchawi atashinda. Miaka 40 wanazunguka, Choka jambo jema. Mwache Mungu aendelee kuwapiga yake mwisho.
Haleluya. Na hiyo ndiyo sadaka ya shukurani niliyoileta itokanayo na mashamba. Lakini wakati niko hapa naombewa kwa ajili ya mapando ya msimu huu, juzi Jumapili nilikuwa nimeleta mbegu yangu, adui akatokea upande wa pili kwa ajili ya safari ya mume wangu aliyokuwemo. Alikuwa ameondoka ameenda bandarini kuchukua gari, lakini ndo hayo yaliyojiri yalitokea wakati huo nimeleta mbegu yangu. Mimi nilisimama hapa kwa sababu ya kuombea mbegu, lakini adui upande wa pili akasimama kuzuia. Alitaka asifike na gari apate ajali huko njiani, angefika ni marehemu. Huenda hata gari na lenyewe nisingelichungulia, kama lingepata ajali na mwenye nalo huenda wangebeba maiti wangeniletea. Lakini naendelea kumshukuru Mungu kwamba alifika salama. Wakati nimetoka hapa roho ilikuwa inahaa, nikawaza hata 500 haikuwemo ndani ya nyumba, lakini mmoja aliyesikia naliongelea hilo sasa, tangu jana niliongea naye, wakati ananiambia masaa ya baadaye nitaanza safari ya kurudi nyumbani, mi nikafurahia tu, nikaona tu ni habari ya kawaida, hatarudi kama alivyoenda akafika, ndivyo atakavyorudi, nategemea nipokee kwa furaha. Kumbe adui upande wa pili alikuwa ameweka mitego yake asifike. Lakini katika hilo nikapata ka change kidogo, nikapata vocha. Nilipoondoka mahali hapa nikawa nimefika nyumbani, nikampigia akasema anaendelea vizuri. Sikulikawisha hilo jambo, nikamuita mama mkwe, nikazungumza naye, basi tukashiriki pamoja maombi ya jioni ya siku hiyo Jumapili. Sikukosa kuomba alfajiri saa 6 hiyo nilikuwa nimeamka tayari kwa ajili ya kuomba ya usiku wa manane. Nikamshukuru Mungu. Wakati huo namaliza kuomba, nampigia saa 10, akaniambia tayari tumefika Kahama, ila tulipumzika kidogo, ndio maana tutaendelea kwamba tukaribia kufika huko. Niko Kahama, tulifika usiku tukapumzika, ila saa 9 tulianza safari. Nikasema haya, Bwana watangulia. Lakini bado wakati nimetoka hapa nikawa nimefunguliwa, nina neno hata la kumtia faraja, hata wakati wa simu tunaongea, nikasikia moyo umefunguka, ninaweza kuongea jambo na mume wangu, nikamtia moyo. Basi nimefika hapa kwa ajili ya sadaka ya shukurani ya kuku, kwa sababu ni kiumbe hai, nimeileta kwa ajili ya uhai aliyopewa au aliyoongezewa mume wangu.
Kanisa, Yesu makofi. Makofi kwa Yesu na vigelegele kwa mama. Mshangilie Yesu. Mtazame Yesu kwa makofi, amefanya kitu kipya. Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Shalom, shalom.
Unisaidie, msaada wa wanadamu umejaa masimango, msaada wa wanadamu umejaa malalamiko, pesa za hospitali sisi tumemlipia, alikuwa wakufa, isingekuwa ni sisi, hata huo mtaji na hakuna biashara, mtaji ni wetu sisi tumempatia, masimango ya watu yanaumiza mioyo, naomba nisaidie nisiaibike. Na mimi leo kwangu tena kwangu nipate ushuhuda, watesi waaibike tena kwangu nipate ushuhuda, nakuita Yesu tena kwangu nipate ushuhuda, adui zangu